Ya hija. Na kwa namna ya pekee leo tumeanza na maandamano. Maandamano yana maana ya kupinga au ya kuenzi jambo fulani. Sisi leo kama wanalejo, Jeshi la Maria, tunamuenzi mama yetu Bikira Maria kwa tendo kuu alilolifanya la kukubali mpango wa Mwenyezi Mungu akisema, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa hiyo kwa namna ya pekee sisi kama wanalejo tunapomuenzi Mama Bikira Maria tunaenzi kazi ya ukombozi ambayo iliweza kufanyika. Mwanadamu aliyekuwa ameanguka ameweza kuinuliwa kwa kukubali kwake mama yetu Bikira Maria kuwa mama wa mkombozi. Adamu na Eva walipoumbwa na Mwenyezi Mungu na kupewa madaraka, walianza kujisikiliza wao wenyewe, na badala ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kujisikiliza wao wenyewe na hisia zao, wakapenda kupindua Mwenyezi Mungu na dhambi ikaingia ulimwenguni. Mama Bikira Maria ni kielelezo cha mwanadamu namba moja ambaye ameweza kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini alipoisikiliza hakusema tu ndio, kwamba aliuliza inawezekanaje? Mimi sina mume na nitakuwa na mimba, ni jambo gani? Kulikuwa na ugumu wake, lakini Mama Bikira Maria ameweza kuonyesha moyo mkuu wa kutenda kadri Mungu anavyomtaka. Ndugu zangu, kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu na kuonyesha unyenyekevu kwa Mungu na hata kwa wenzetu inahitaji moyo wa kujitoa sadaka. Tumesikia nchi nyingi zimekosa amani kwa sababu kila mmoja anataka kujisikiliza mwenyewe, kupanda juu, madaraka, mali na kadhalika.
Yetu ya leo, kwanza ni kuombea amani ulimwenguni kote. Pili, kupinga, yani kuombea watu wote kupinga ndoa za jinsia moja ambazo hazikubaliki kabisa hata kufuata maandiko matakatifu. Tatu ni kuwaombea wanalegio wote na hasa waanzilishi wetu Baba Askofu Isuja, na kuwaombea watakatifu Frank Duff pamoja na Edel Quinn kutangazwa kwa watakatifu. Pia tunaomba tuweze kufanya utume wetu vizuri, na pia tunaiomba serikali ingilie kati swala la jinsia moja, kuangalia na kufuatilia kwa karibu sana masuala haya ambayo si mpango wa Mungu.
Sherekea hasa siku ya Bikira Maria mama wa Fatima ambaye ni kila tarehe 13 Mei, tukikumbuka matokeo ya Mama Maria. Lakini pia sisi kama Walegio tumefika hapa kwa ajili ya kurudia ahadi kama wanachama, ambapo sisi huwa tunaifanya kila tarehe ya 13 Mei au tarehe iliyo karibu na hiyo tarehe kwa ajili ya kumwenzi mama yetu, lakini pia tunarudia ahadi zetu za Legio Maria. Sana Rosari kumwomba Mungu Mwenyezi kupitia maombi ya Mama Maria hichi kitu kisijitokeze, na hususani watoto wetu wasikumbwe na hii kadhia. Kwa hiyo tunaomba pia waamini wote kokote duniani tuungane kwa pamoja, tusali kuombea hii kadhia ya Ya mambo ya jinsia moja.
Shukrani sana. Anza jina lako?
Naitwa Albertina Michael Masawe, mwana Singida, kwa kuadhimisha sherehe ya Mama Bikira Maria na nisipokea watoto wa Fatima. Wito wangu kwa serikali kuhusu swala la ndoa za jinsia moja ni kwamba tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria ili aweze kukomesha tatizo hili, kwa sababu ni jambo la aibu kwanza katika taifa letu, ni jambo la kudhoofisha maendeleo ya vijana, na pia ni inaleta tafaruku kati ya familia, kwa sababu mwanamke na mwanaume ili wakazae wakaiongeze dunia. Sasa leo hii vijana wetu wanakuwa wanaoana